Epimakus Apolinari kwa taarifa hiyo. Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Ilala wamezuru kaburi la muasisi wa Umoja wa Wanawake Tanzania na mwanaharakati mpigania uhuru marehemu Bibi Titi Mohamed katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam kufanya dua maalum ya kumwombea. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Allahumma.
Dua ya kumwombea marehemu Bibi Titi iliongozwa na Sheikh wa wilaya ya Ilala, ambapo pia walimuelezea namna Bibi Titi alivyopambana katika harakati za uhuru, lakini pia kumpigania mwanamke.
Yeyote atakayekuleteeni, atakayekufanyieni jambo jema, basi inatakiwa mumlipe, na kama hamkupata cha kumlipa, basi fad'u lahu, muombeeni dua. Kwa hivyo mema na mazuri aliyoyafanya mama huyu, sisi cha kumlipa hatuna, na wenzetu wameleta fikra kwa ajili ya kumfanyia dua. Kwa kweli hili ni jambo jema kubwa tu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu mfano kama huyu waje wengi.
Jambo hili ni muhimu sana walolifanya kwa kumwenzi, kwa kumwombea dua mama yetu, mwasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi na TANU, Bibi Titi Mohamed. Ni ubunifu mkubwa. Wengi tunaishia kwenye mikutano yetu kumsomea risala, kumzungumzia, lakini dua tunasahau.
Mwenyekiti wa UWT wilaya Ilala Neema Lukumai Kiusa akizungumza mara baada ya kumalizika kwa dua hiyo amesema wanamwenzi Bibi Titi na kumkumbuka kutokana na mchango wake mkubwa kwa taifa, lakini pia katika harakati za kumkomboa mwanamke.
Sasa huyu ambaye amelazwa hapa amefanya kazi ya kupigania uhuru kwa karibu mno na marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwemo na waasisi wengine hadi ilivyopatikana uhuru wa Tanganyika. Bibi Titi ameshiriki na kutumia nguvu zake kukijenga chama cha TANU. Pia ndo mwanamke wa kwanza kupanda kwenye majukwaa ya kisiasa akiwahamasisha wanawake wenzake enzi za ukoloni wajitokeze kwa wingi kuipa nguvu TANU.
Tunamzungumzia Bibi Titi Mohamed. Bibi Titi Mohamed ni mwanamke ambaye katika UWT yetu ndiye aliyeanza kujengea ujasiri na ndiye aliyeweza kukaa na kuunda chombo hiki na akiwa na wenzie chombo chetu hiki cha UWT ambacho leo unaona wakina mama akiwepo mama wa mfano rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mmoja wa kina mama majasiri ambao walipata ujasiri kupitia kwa Bibi Titi Mohamed.
Bibi Titi kwa kweli tunamwenzi kutokana na historia yake. Ni mwanamke ambaye alikuwa shupavu, imara, jasiri na mwanamke ambaye ameweza kutuonyesha njia wanawake wenzie.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.